Kama sehemu ya kikosi cha kulinda amani. Wakati huo huo, waziri mkuu wa jimbo la Bavaria la Ujerumani Markus Söder ametilia mashaka wazo la kuwapeleka wanajeshi wa NATO nchini Ukraine kuwa sehemu ya dhamana ya usalama wa nchi hiyo. Mapema wiki hii, kinachojulikana kuwa muungano wa hiari unaoongozwa na Ufaransa na Uingereza ulisema nchi 26 za magharibi zipo tayari kupeleka wanajeshi ili kuwezesha kusimamisha vita na kuleta amani kati ya Urusi na Ukraine. Baada ya kutolewa tangazo hilo, Ujerumani imesema haiko tayari kutoa kauli ya uhakika juu ya kushiriki katika hatua kama hiyo. Geneva. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imebainisha kuwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa kundi la M23 wamekiuka haki za binadamu kwa kiwango kikubwa katika mgogoro unaoendelea nchini Kongo. Umoja wa Mataifa umesema katika ripoti hiyo kwamba huenda pande mbili hizo zimetenda uhalifu wa kivita. Kamishna wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia haki za kibinadamu Volker Turk ameelezea ukatili uliobainishwa katika ripoti hiyo kuwa ni wa kutisha. Hii ni mara ya kwanza kwa Umoja wa Mataifa kutamka kuwa uhalifu wa kivita umetendeka katika mgogoro wa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja huo umesema waasi wa M23 wamewaua watu kiholela, wamewatesa na pia wamewateka watu nyara. Kulingana na ripoti hiyo, kundi hilo pia lilitenda unyanyasaji wa kijinsia kwa makusudi, ikiwa ni pamoja na ubakaji wa magenge hasa dhidi ya wanawake kwa nia ya kudhalilisha, kuadhibu na kuuvunja utu wa waathiriwa. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn, London. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amemteua naibu wake mpya na mawaziri wa mambo ya nje na mambo ya ndani katika mabadiliko makubwa yanayonuia kurejesha mamlaka yake baada ya naibu waziri mkuu Angela Rayner kujiuzulu kutokana na makosa ya kulipa ushuru mdogo wa mali zake. Katika mabadiliko hayo, waziri wa mambo ya nje David Lammy sasa ndiye naibu waziri mkuu mpya na nafasi yake imechukuliwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Yvette Cooper, na aliyekuwa waziri wa sheria Shabana Mahmood sasa ndiye waziri mpya wa mambo ya ndani. Vyanzo vya ndani katika ofisi ya Keir Starmer vilipendekeza serikali ilikuwa sasa imepata nguvu tena kutokana na mabadiliko hayo. Caracas. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema nchi yake iko tayari kujiondoa kwenye awamu ya kisiasa na kuhamia katika hatua ya mapambano ya silaha ikiwa Marekani itaishambulia. Maduro amesema hayo katika muktadha wa mvutano unaoongezeka kati ya Marekani na Venezuela. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
Asante sana katika hatua hiyo, msikilizaji. Ni ushirikiano ambao ni taarifa ya habari kutoka shirika la DW, ambapo ni Afrika Leo, ambapo ni mwisho juma, wakati ambapo namna hiyo basi tutakuwa naelekea kwenye sehemu ambayo ni ya mahojiano ya siku ya leo, popote pale ulipo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo hivi leo unapotazama kwenye kalenda yako tarehe 6 mwezi Septemba mwaka huu wa 25, ambapo ni matangazo ya mbashara, ambapo mengi tu ambayo unaweza kupokea katika hatua hii, ambapo maoni mbele ya meza ya duara hivi leo, ambapo mengi yanaenda kujadiliwa. Na katika hatua hiyo basi jiandae kwa sababu ya mjadala huu ambao unaenda kuletwa kwako kwa njia nzuri kupitia shirika la DW jijini Bonn.
Na asilimia 42 ya wakazi wote wa sayari hii. Matukio yote mawili, mpenzi msikilizaji, kwa maana ya mkutano wenyewe wa kilele wa Shanghai na maadhimisho ya miaka 80 ya vita vya pili dunia, yalikuwa maonyesho sio tu ya ushirikiano bali pia msimamo dhidi ya mfumo wa utawala wa kilimwengu unaoongozwa na mataifa ya magharibi nyuma ya umangimeza wa Marekani. Ilikuwa kusanyiko ambalo wanaotengwa na ulimwengu wa magharibi walikutana, kutoka Vladimir Putin wa Urusi hadi Masoud Pezeshkian wa Iran na Alexander Lukashenko wa Belarus, wote walikutana katika jukwaa hili. Akitoa mukhtasari wa mkutano huo, mwenyeji Rais Xi Jinping alisema walipaswa kupigania mfumo wa kimataifa wa kisiasa na kiuchumi ambao ni wa demokrasia zaidi, wa haki zaidi, wa mantiki zaidi Na kwamba kwa zaidi ya miaka 24 jumuiya hii imetekeleza kikamilifu ahadi hiyo ya Shanghai ya kuaminiana, kusaka usawa, heshima kwa tamaduni mchanganyiko na kuyaendea maendeleo ya kilimwengu kwa pamoja, na kwamba wanapaswa sasa kuendelea kuwa na nguvu ya utangamano kwenye dunia hii ambayo imekorogeka. Meza ya duara hivi leo inaliangalia jukwaa hili la Shanghai na nafasi yake kwa siasa na uchumi wa kilimwengu. Tumewaalika hapa kwa njia ya simu wachambuzi wetu wa siasa za kimataifa. Kutoka nchini Kenya tunaye James Shikwati, mkurugenzi wa taasisi ya Interregional Economic Network inayopigania uhuru wa biashara kama suluhisho la kukabiliana na masikini barani Afrika. Kutoka Tanzania ni Gwapo Mwakatobe, mtafiti wa masuala ya kijamii na kiuchumi na pia mwandishi wa kitabu cha itikadi na falsafa ya misingi ya utu. Kutoka nchini Iran tunaungana na mwandishi wa habari wa siku nyingi na mchambuzi wetu wa kimataifa Abdul Fatah Musa. Karibuni sana kabisa ungwana kwenye maoni mbele ya meza duara.
Asante sana ndugu.
Asante sana.
Tutaanza kwako Abdul Fatah Musa, nchi ambayo unaishi ni miongoni mwa nchi ambazo ni wanachama wa jumuiya hii ya Shanghai. Tangu ilipoanzishwa miaka 24 iliyopita, ilitokana na kundi ambalo liliitwa wakati huo Shanghai 5 ambalo liliasisiwa na China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Urusi na Tajikistan. Jumuiya hii sasa inaonekana, Abdul Fatah Musa, kwamba imekwenda mbali zaidi kutoka kwa kikundi cha nchi chache na sasa kuwa jumuiya ambayo ina washirika 17, wageni waalikwa 4, na kwa hivyo tunaweza kusema kwamba ni mkusanyiko wa zaidi ya viongozi 20 wakubwa wa kimataifa wanakutana kila mwaka kuzungumzia masala ya jumuiya yao. Kipi, Abdul Fatah, kimechochea ukuaji huu ndani ya takribani robo karne tu?
Ukuaji wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai umechangiwa zaidi na hali halisi ya mfumo wa kimataifa, au kama tunavyosema kwamba ni utaratibu wa kimataifa ambao umezoeleka kwa muda wa miaka mingi ukiwa katika sura kama ulivyoeleza kwenye utangulizi, labda utakuwa ni msamiati sahihi, umangimeza wa magharibi ukiongozwa na Marekani na vile vile madola ya Ulaya Magharibi. Na hii harakati ya kujaribu kutetea kuwepo na mfumo wa kambi kadhaa au kwanza kuwepo kwa mfumo wa kambi mpya katika ulimwengu huu wa sasa ni jambo ambalo limekuwa likipiganiwa na madola ya upande wa mashariki, hasa Urusi na China, na wakati huo huo imekuwa ikipiganiwa na kambi nzima ya madola ya kusini, Global South. Ni kwamba nchi hizi zote ambazo ziko mkabala na madola ya magharibi zimekuwa zikipigania kuwepo na mfumo ambao utahakikisha kuna kuwepo na haki sawa baina ya mataifa yote, hasa katika suala la kupigania fursa na usawa wa kiuchumi, vile vile kuheshimiwa mamlaka ya kujitawala mataifa yote, na wakati huo huo kuruhusu nchi kuwa na uhuru wa kuwa na utangamano na ushirikiano katika masuala ya kimataifa. Na muhimu kuliko hayo pia ni kupatikana sauti kubwa katika Umoja wa Mataifa kwa nchi za ulimwengu wa kusini, jambo ambalo kwa sasa limekuwa linakosekana wazi wazi kutokana na kutokuwa na nafasi nchi kama za Kiafrika, nchi kama nyingine za Asia ambazo ni nchi kubwa lakini hazina sauti na hazina nafasi yote katika Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo hili ni suala ambalo limekuwa linapiganiwa kwa muda mrefu katika mtazamo mzima wa kiuchumi, katika mtazamo mzima wa kisiasa. Kama tunavyojua kwamba katika mfumo wa kiuchumi hivi sasa bado sarafu ya dola ya Marekani ndiyo ambayo imehodhi mfumo wa kiuchumi wa kimataifa. Na kwa kutokana na kutegemea nguvu hii, Marekani imekuwa ikiitumia kama fimbo ya kuweza kuyawekea vikwazo mataifa mbalimbali kwa sababu za kisiasa, kwa sababu za kiitikadi, na vile vile imekuwa inatumia fursa hiyo vile vile hata kuweza kuburuza mataifa ambayo ni waitifaki wa Marekani, kama ambavyo tumeshuhudia tangu Rais Donald Trump alipoingia madarakani katika kipindi cha pili, amekuwa analitumia suala la uwekwaji au upandishaji wa ushuru kwa mataifa mbalimbali bila kujali hata waitifaki wa Marekani. Na hilo ni jambo ambalo limekuwa na nafasi kubwa ya kuzisukuma nchi zisizokuwa za magharibi kutafuta njia ya kuunganisha nguvu zao kwa pamoja ili kuweza kujenga nguvu mpya hasa za kiuchumi, jambo ambalo limekuwa linadhoofisha hata mamlaka yao ya kisiasa. Na ndio maana tumeona kwa mfano kundi la BRICS nalo ambalo lilikuwa limeanzishwa na mataifa machache, lakini tayari limeweza kuvutia wanachama wapya wakiwemo hata baadhi ya mataifa ya Kiafrika kama Misri na Ethiopia ambazo sasa zinajulikana kama ni wanachama wapya katika jumuiya hiyo. Kwa hivyo msingi wa kuwepo hili uliloliuliza kwamba kwa nini inaonekana ndani ya kipindi kifupi jumuiya kama hizi zisizokuwa za magharibi za ushirikiano ambazo zilianza na misingi zaidi ya masuala ya kiusalama, lakini sasa zimevutia mataifa mengi, tena ni mataifa ambayo yana sauti kubwa. Hata kwa mfano katika suala la jumuiya ya ushirikiano wa Shanghai tunaona sasa kwamba mbali ya mataifa haya ya Asia tu ya Eurasia, lakini tunaona sasa hata nchi ambazo zina nguvu za kiuchumi au zilikuwa zina uwezo wa rasilimali kubwa za kiuchumi kama nchi za Mashariki ya Kati zinazotokana na Baraza la Ushirikiano la Ghuba ya Uajemi GCC, vile vile hata baadhi ya mataifa ya kusini mashariki mwa Asia ASEAN, nayo pia inaonekana kwamba sasa yanavutiwa kuona yapate fursa ya kujiunga na jumuiya kama hii ya Shanghai.
Umetaja hapa kwamba jumuiya hii inaundwa pia kwa sasa na wanachama ambao ni wanachama pia wa hii jumuiya ambayo inainukia kiuchumi na imekuwa na nafasi kubwa sana ya BRICS. Umetaja pia jumuiya ya ushirikiano wa Asia Kusini, ASEAN. Swali langu kwa kweli ni kwamba je, kwa kuwa na jumuiya nyingi wakati mmoja zenye lengo ambalo linafanana, si kwamba nguvu zao wanazitawanya huku na kule kiasi cha kwamba hilo ambao wanazungumzia wewe la kupambana na mfumo wa umangimeza wa kimagharibi chini ya Marekani linashindwa?
Kutokana na kwamba jumuiya hizi hazifungwi na misingi ya kiitikadi na zaidi zinaonekana kwamba ni jumuiya zinazoongozwa na maslahi ya kiuchumi zaidi, na hili ni jambo ambalo linaweza kuwa na msingi wa kuweza kuzidhoofisha, kwa sababu kwa mfano ukiangalia nchi za Ulaya jinsi ambavyo zimesimama kuiunga mkono Ukraine tokea ilipovamiwa kijeshi na Urusi mpaka sasa zimekubali kugharimika kwa mtazamo wa kiuchumi na kuamua hata kuiwekea vikwazo vikali Urusi, pamoja na kwamba zenyewe zinaathirika na hatua hizo, ni kwa sababu ya kufungwa mataifa haya na misimamo vile vile ya kiitikadi. Lakini ukiangalia nchi hizi zinazounda jumuiya kama BRICS na jumuiya kama ya ushirikiano ya Shanghai, kutokana na kwamba nyingi zao hazifungwi na misimamo hiyo, ni kwamba vile vile katika upande wa pili upo uwezekano kwamba baada ya kuvutwa na maslahi mengine ya kiuchumi makubwa zaidi au kuweza kubanwa na misimamo ya kiitikadi hasa kutokana na msukumo wa mataifa magharibi, wakati mwingine unaweza ukakuta wanachama au nchi wanachama za jumuiya kama hizi mara moja zinabadilisha msimamo wao na kuchukua hatua nyingine zilizokuwa ni tofauti, kama ambavyo tumemwona Rais Donald Trump alitangaza kabla ya kuingia madarakani katika kipindi cha pili, alisema kwamba anaona kwamba China kutokana na ukuruba wake ilionao na Urusi, ukuruba baina ya madola haya makubwa ya upande wa mashariki ni tishio kwa maslahi ya Marekani, na kwa sababu hiyo akaapa kwamba atahakikisha anaivunja ndoa hii ya China na Urusi. Kwa hivyo hii inaonyesha ni namna gani Rais Trump hata namna ambavyo amekuwa kwa namna fulani anairidhia Urusi katika mgogoro wa Ukraine, inaonekana ni hatua mojawapo ya kutaka kujaribu kuivuta Urusi katika upande wake na kuweza kuhakikisha kwamba huu mshikamano ambao umekuwepo baina ya Urusi na China unaweza kudhoofika. Kwa hivyo kwa msingi huo mimi ninavyoangalia nahisi vile vile kuwepo njia au jumuiya mbadala za aina hii si jambo ambalo moja kwa moja tunaweza tukalitazama kama ni suala la udhaifu kwa ajili ya mataifa haya.
Naam, asante Abdulfatah Musa. Swali nitalipeleka kwako James Shikwati. Kwa namna gani jumuiya hii kwa hivyo inaweza ikawa mbadala wa kilimwengu sasa na mfumo wa utawala wa ulimwengu ambao ulianzishwa na mataifa ya magharibi hasa hasa baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia?
Kwanza kabisa nikisema kwa context ya Afrika, utapata kwamba nchi za Kiafrika zilijipata kwenye mfumo wa utawala wa kiulimwengu ambapo hawakuchangia kujenga mfumo huo. Ni kama walilazimishwa, waliingizwa ndani na wakaambiwa kwamba huu ndio mfumo ambao inafaa mfuate, na tukawa sasa na ile kutegemea kwamba ukitaka kupata hela kutoka kwa nchi za magharibi lazima ukubali huu mfumo, ukitaka kupata masoko ya bidhaa zako lazima ufuate huu mfumo ambao kwa kimombo tunaita liberal international order. Na kwa sasa hivi jumuiya ya ushirikiano wa Shanghai, kile kitu kimefanyika ni kwamba imeleta mshtuko mkubwa ya kuonyesha kwamba kuna njia mbadala. Sio lazima tukwamilie kwenye ule mfumo wa kizee, ule mfumo ambapo Nchi zetu zilipokuwa zinapata uhuru kutoka kwa wakoloni zililazimishwa kufuata mfumo kama huo. Kwa hivyo mimi naona kwamba ushirikiano wa Shanghai umetufungulia dirisha tuangalie kule nje na kuona kwamba kama Afrika tuweze pia kujiuliza ni nini ambacho tunaweza jenga sisi wenyewe ili tuweze kutumia hizi jumuiya mingi ambazo zinajitokeza kuweza kuweka ajenda ya Afrika hapo mbele. Na changamoto kubwa kwa maoni yangu ni kwamba utapata nchi nyingi ambazo ziko kwenye ushirikiano wa Shanghai wanayo historia kubwa sana, ama tukiona kama Uchina watakuambia 5000 years of civilization. Tukienda India pengine wanakuambia 7000. Nimesikia ukitaja Tehran, Iran, pia wana historia kubwa ya civilization. Na sasa tukikuja hapa nyumbani Afrika utapata kwamba tunazo civilizations ambazo zimekuwa East Africa, Afrika Kusini, Afrika Magharibi. So changamoto kubwa ni kwamba ni nini tunaweza kujifunza kutoka kwa hao wenzetu na kuweza kuweka Afrika kwenye agenda ambayo itahakikisha kwamba tunachangia kwenye mfumo mbadala ambao unakuja. Najua kwa sasa hivi African Union ikitumia ile department tunaita Continental Free Trade Area imekuwa ikijaribu kusema kwamba lazima tujaribu kuweka break kwenye mauzo yetu ya rasilimali kwa hizi nchi za nje, tuweze kusema kwamba lazima waweze kuongezea ile tunaita value add, ikiwa hapa Afrika kabla hatujatoa kule nje.
Thamani. Naam. Ni vizuri Bwana Shikwati umetaja hii dhana ya ukongwe wa ustaarabu wa mataifa. Nataka kujua kwamba kwa namna gani ukongwe wa kihistoria katika tarehe au tuseme katika ustaarabu wa mataifa una mchango katika kuyafanya yasimame imara na kujitegemea, ukilinganisha kwa mfano na Marekani ambayo hata historia yake haifiki miaka 500 iliyopita nyuma.
Ukongwe wa historia nadhani umesaidia hizo nchi ambazo ziko kwenye ushirikiano wa Shanghai kuweza kufanya ile udadisi wanapoambiwa jambo na nchi ambazo zina uchumi wa juu za magharibi, wanatumia ukongwe wa historia kujiuliza, je, ni lipi tunaweza toa kwenye yale tunaambiwa kujijenga.
Naam.
Lakini utapata sisi Afrika vile historia yetu bado hatujaiweka pamoja vizuri, tunachukua kile ambacho tunapatiwa karibu ni kama dini, ni kuambiwa kwamba sasa kubali uendelee. Lakini utapata wale ambao wana ukongwe wa kihistoria watasema okay, kwa yale mmesema, sisi tutachukua jambo fulani fulani, lakini hili lingine hatutachukua. Kwa mfano, utapata Wachina watasema sisi tuko sawa kwa mambo ya kufungua soko, kuleta wawekezaji na kujenga uchumi, lakini hutatuambia namna tutakapoweza kuendeleza mambo ya siasa za Uchina. Sasa utapata Afrika tutaambia okay, chukueni multi-party politics. Wachina watakuambia hapana, ukienda kwa mambo ya siasa hapo usiguze, lakini mambo ya uchumi basi tuongee. Kwa hivyo kuna hiyo changamoto ambayo ukongwe ya kihistoria imesaidia hizi nchi kuweza kuchukua yale ambayo yanajenga interest zao na hawachukui kila kitu. Lakini Afrika sisi tukajipata pabaya, ambapo ni kama tumekuwa tukichukua kila kitu na kukubali ile wanasema kwenye jeshi yes sir, bila kuuliza swali.
Gwapo Mwakatobe, upo nasi.
Naam.
Nataka kujua nafasi hasa ambayo kwa mfano mataifa ambayo yamekuwa miaka yote yakiwa ni kinyang'anyiro cha mataifa haya makubwa, bila ya kujali kama mataifa ya mashariki au mataifa ya magharibi, sisi mataifa ya Afrika, mataifa ya Asia, Amerika Kusini na kadhalika, bila ya kujali kwamba aliyepo katika kilele cha kuongoza ulimwengu ni magharibi au ni mashariki, sisi mataifa haya yamekuwa kila siku au ni kinyang'anyiro. Yana nafasi gani yenyewe katika jumuiya kama hii? Je, unadhani kwamba yajiunge na jumuiya kama hii au wawe na jumuiya zao wenyewe za kuweza kujiweka upya?
Mojawapo ya mambo ambayo yanatupa utata na matatizo ni pale ambapo tunachukua mambo ya wengine, tunachukua mifumo ya wengine ambayo haiendani na mifumo ya kwetu sisi hapa, ikiwemo ili swala la demokrasia ambalo linaonekana demokrasia kama vile ni formula fulani au kanuni fulani ambayo inabidi itumike duniani kote, Kama ambavyo Coca-Cola, ladha ya Coca-Cola utakayokunywa Abdel Fattah huko Teherani ni ile ile nitakayokunywa mimi huku Tanzania, ni ile ile atakayokunywa wa Kenya, wa wapi. Demokrasia haiko hivyo. Demokrasia kama alivyosema Shikwati inapaswa kwanza kuendana na misingi ya utamaduni wa mahali fulani. Huwezi leo ukasema kwamba Uingereza futeni swala la ufalme au malkia kwa sababu haipaswi familia moja iwe inaendelea kutawala wale wale, inawatawala wale wale, wanaendelea wale wale, wakati demokrasia inaruhusu watu wengi waweze kushiriki katika utawala. Kwa hiyo Uingereza bado imeendelea kung'ang'ania na utamaduni wake ambao ni wa kifalme, ni wa kimalikia. Hivyo hivyo ukienda katika nchi za Uarabuni, kwa kweli huwezi kuenda ukasema lolote pale kwamba sijianzisha chama, sijifanya hivi. Lakini masuala ya kiuchumi huwa hayaendani na utamaduni yenyewe, uchumi unaendana na ubadilishanaji wa bidhaa, inaendana na mwingiliano wa watu, inaendana na mwingiliano wa huduma, lakini pamoja na uhuru wa fedha. Sasa unakuta nchi kwa mfano za Kiafrika, yote hayo zinakosa, mwenyekiti. Kila tunapotaka kufanya biashara, hatuwezi kufanya biashara kwa fedha zetu za ndani. Katika biashara za kimataifa inabidi tuyategemee mataifa mengine kama dola ya Marekani. Atakubaliana nami Shikwati kwamba imekuwa utumwa matumizi ya dola, lakini hata mifumo ya uendeshaji wa sio siasa tu, mfumo wa uendeshaji mambo yetu, tunaenda tunasoma mifumo mingine ambayo haiendani na ya kwetu sisi hapa. Na kwa kusema hivyo, si kwamba kweli Afrika tunakosa utamaduni wa kwetu. Kilichoharibu hapo katikati miaka kama 50, 60 au miaka 100 hivi pale ukoloni ulipokuja, ni kwamba walituletea mifumo ya kwao, tukaikubali, tukaona ya kwetu sisi labda ni dhaifu. Wakati utawala wa kifalme unaendelea Uingereza, unaendelea China, unaendelea Uarabuni na sehemu zingine. Kwa hiyo sisi historia tunayo kubwa tu, hata tukimsoma atakubaliana nami Abdel Fattah na wewe pia mwenyekiti kwamba Cheikh Anta Diop wa Senegal aliandika vizuri jinsi Afrika ambavyo imewahi kuwa kuvuma zamani, ambavyo ilikuwa na utamaduni wa hali ya juu. Tulikuwa na sanaa, tulikuwa tunachonga vinyago sisi, tulikuwa tuna watawala ambao wanaingiliana, wanatoka Afrika Kusini mpaka wanakuja kukaa kukaribishwa huku Afrika Magharibi. Kulikuwa na mwingiliano mzuri tu ulikuwepo, ila tuliletewa mifumo mingine tukazimwa, kama vile sisi hatukuwa na utamaduni, kama vile sisi hatukuwa na sanaa, wakati baadhi ya sanaa zingine walipora watu wa Ulaya, walipora vinyago, walipora vitu vingi, walifuta utamaduni wetu. Nenda kule Timbuktu, utakubaliana nami Shikwati kwamba kule mpaka kuna maandishi ambayo tulikuwa tunatumia, kulikuwa na ustaarabu wa kwetu, kulikuwa na biashara wanafanya akina Mansa Musa Keita, ambaye naweza kusema ndio Elon Musk wa muda wote, kwa watu ambao wafahamu, ndio tajiri namba moja duniani, anatoka Afrika. Mansa Musa Keita, tajiri kabisa, ambaye utajiri wake hakuna aliyefikia, hata Elon Musk hajafikia. Lakini haya hatujaweza kuyaenzi. Tumefanya makosa kwamba mabaya ya nje tumeyachukua na kuyashabikia, mazuri ya kwetu tumeyazika. Tulipaswa kuyazika mabaya ya kwetu, tukaendeleza ya kwetu, tukachukua mazuri tu yale ya nje yanayoendana na sisi, kama ambavyo China haiwezi kukubaliana kabisa kabisa na kwamba ulete mfumo wa vyama vingi kwao, kwa sababu sio utamaduni wao. Lakini biashara ambayo haiendani na masuala ya itikadi, haiendani na masuala ya mifumo mengine, kama nilivyosema, inaendana na ubadilishanaji wa bidhaa, inaendana na ubadilishanaji wa fedha, inaendana na ubadilishanaji wa vifaa mbalimbali, pamoja na watu, mwingiliano wa watu. Sasa hivi watu wanaenda China, Wachina wanakuja kwetu.
Biashara haitaki itikadi, haitaki mifumo, lakini utamaduni unakufanya wewe uweze kulinda kilicho cha kwako.
Naam.
Sasa sisi inaonekana kwamba hatuna cha kwetu, lazima tuige kulia au kushoto.
Naam.
Nimalizie kwa kusema, waliwahi kusema viongozi wetu wa zamani kwamba sasa tuache kuangalia magharibi, tuwe tunaangalia mashariki. Mimi ninasema tuangalie kwanza sisi Afrika, tujiangalie tuna vitu gani vya kwetu vya kuviendeleza, vitu gani vya kuweza kuchukua kwengine na kujifunza. Hiyo SCO sisi tujifunze ni namna gani kupitia jinsi wanavyojiunda wao SCO, na sisi tukaunda Afrika ya kwetu moja, hasa kuondoa hii mifumo mingi au jumuiya nyingi zilizojazana ambazo zinagawanya nguvu zetu. Tuwe na nguvu moja, tuwe na serikali moja, tuwe na sarafu moja katika Afrika, ili tusitegemee dola kama ambavyo yuani na rubo imeanza kupambana na dola. Watu wameanza kufanya mbadala, hawa watu wa SCO kutotegemea dola ya Marekani, wategemee fedha zao. Na sisi sasa uwe ni muda wa kuwa sawa na sarafu moja Afrika, na nipendekeze iwe inaitwa Afro. Asante kwa kunipa nafasi, mwenyekiti.
Asante kaka Gwapo Mwakatobe, bila shaka umeelezea kwa undani na kwa urefu sana, na bila shaka tutakupa nafasi na baadaye kidogo kuweza kutuhitimishia mazungumzo haya. Wacha niende kwako Abdul Fattah Musa. Ametaja hapa Gwapo Mwakatobe kuhusu uwezekano wa kuwa na sarafu au kuwa na ushirikiano wa kifedha, na hili katika mambo ambayo amezungumzwa katika mkutano huu wa SCO mara hii kuhusu kuwa na benki ya maendeleo ya jumuiya hiyo ambayo wanasema kwamba huenda ikawa ni hatua muhimu sana ya kufikia lengo la muda mrefu la kuwa na mfumo mbadala wa malipo ambao utapunguza utegemezi kwa sarafu ya dola ya Marekani. Tunakumbuka katika historia, si mara ya mwanzo jumuiya kama hizi kuja na fikra hizi za kujaribu kubadilisha mfumo huu wa dola. Hata umetaja mwanzoni kuhusu dola kwamba inadhibiti uchumi wote wa ulimwengu. Swali langu kwako ni kwamba unapoangalia mwenendo wa kiuchumi na kisiasa, yote mawili wakati mmoja, uchumi na siasa za ulimwengu, hii ndoto ya kuwa siku moja kuwa na mifumo mingi, mingi zaidi ya fedha za kilimwengu nje ya dola ni jambo ambalo kweli linawezekana?
Mimi nadhani ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu zote ambazo wanauchumi au wataalamu wa uchumi pia wanaziashiria. Kwanza kuhusiana na suala zima la msimamo wa nchi ambazo sasa hivi tunaweza tukasema kwamba ni wapinzani wakuu wa Marekani, yaani Urusi na China. Hizi nchi mbili kuu za ulimwengu wa mashariki zimekuwa na msimamo wa dhati juu ya suala hili, kwa sababu madola yote ya ulimwengu wa mashariki au hata ya nchi za Amerika Latini zimekuwa zinapigia kelele sana suala zima hili la ukiritimba wa sarafu ya dola katika mfumo wa fedha wa kimataifa. Na kimsingi si mfumo wa fedha tu wa kimataifa, lakini kwa maana msingi mfumo mzima wa kiuchumi au mfumo mzima wa uchumi wa kimataifa, kwa sababu kwa bahati mbaya Marekani hasa katika serikali ya sasa ya Rais Trump imekuwa inalitumia wazi wazi suala hili la sarafu ya dola na nguvu za kiuchumi za Marekani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ukiritimba wa Marekani katika mfumo wa siasa za ulimwengu unaendelea kushika hatamu. Na ndiyo maana tumemsikia hata Rais Trump mwenyewe wakati kauli hii ya kuanzisha sarafu mbadala ya dola ilipoibuka katika mkutano wa BRICS, akatoa kauli kali ya kusema kwamba anaweza hata kuziwekea nchi wanachama wa BRICS ushuru wa 100% bidhaa zao ambazo zinapelekwa Marekani, na akaonyesha kwamba hilo ni jambo ambalo Marekani haiko tayari kwa namna yoyote kulivumilia. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwanza, bila shaka, kutokana na msimamo wa Marekani linaonekana kwamba Marekani itajaribu kwa kila namna kuweza kutumia ushawishi wake, ikiwa ni wa kiuchumi, ikiwa ni wa kijeshi, ikiwa ni wa maendeleo yake ya kisayansi na kiteknolojia, ili kuweza kuubana ulimwengu wa mashariki na hasa hizi taasisi mbili zenye mtazamo zaidi wa kiuchumi, yaani BRICS na hii jumuiya ya ushirikiano ya Shanghai, zisiweze kufikia hatua ambapo zitaweza kweli kuanzisha sarafu mbadala ya kukabiliana na sarafu ya dola, kama ambavyo tunaona ipo sarafu ya euro, lakini sarafu ya euro pamoja na kwamba nayo imetokea katika mataifa magharibi, lakini haijaweza kuwa na nguvu na sauti kama ilivyo sarafu ya dola au hali kadhalika sarafu ya pound. Kwa hivyo Hii ni changamoto, na bila shaka changamoto hii endapo itafika siku ikaweza kuthibiti, ndoto hii ikaweza kuthibiti, ambayo nchi kama wanachama wa BRICS na sasa SCO imeeleza wazi wazi kwamba ina nia kufikia kwenye hatua hiyo, bila shaka hapo ndipo itapofikia hatua ya mwisho ya kusambaratisha huu ukiritimba wa kiuchumi na kifedha wa Marekani katika mfumo wa kimataifa. Na nadhani kwa mtazamo wangu ni kwamba hatua kama hiyo endapo itafikiwa, na siwezi kusema kwamba haiwezekani kufikiwa, endapo hatua itafikiwa ni kwamba kwa sehemu kubwa sana sehemu zilizobakia za nguvu za Marekani, ikiwa ni katika upande wa nguvu za kijeshi, ikiwa ni katika upande wa nguvu za kiuchumi na kiteknolojia, nazo pia mihimili hiyo inaweza ikaporomoka, na kwa hivyo kuweza kufanikisha kile ambacho sasa kinapigiwa kelele kwa muda mrefu kwamba lazima dunia yetu iendeshwe na mifumo ya kambi kadhaa na si kuongozwa na kambi moja au dola moja tu lenye nguvu, yani Marekani, au kambi ya upande mmoja tu wa magharibi ambayo inahodhi siasa za kimataifa, inahodhi mifumo ya kiuchumi ya kimataifa na inahodhi maamuzi makuu yote ambayo yanapitishwa katika mfumo wa kimataifa. Kwa hivyo kujibu swali lako Bwana Mwenyekiti kwamba je, hili ni jambo ambalo linawezekana? Bila shaka ni jambo ambalo linawezekana, lakini litakuwa linakabiliwa na changamoto nyingi, hasa tukizingatia kwamba hata nchi zenyewe wanachama wa jumuiya hizi ni nchi ambazo haziunganishwi na msimamo wa kiitikadi. Na hili ni kwa mtazamo wangu mimi nahisi ni jambo ambalo linachangia udhaifu wa kuweza nchi hizi kuweza kusimama katika msimamo mmoja, hata kama zitakabiliwa na changamoto au hata kama zitakabiliwa na mashinikizo makubwa, ikiwa ni ya kisiasa, ikiwa ni ya kiuchumi kutoka ulimwengu wa magharibi.
Naam, asante sana kabisa Abdul Fattah Musa. James Shikwati ukiwa Nairobi, uko nasi bado James?
Niko hapa nafuatilia kabisa.
Asante sana. Tutakuja tena katika mwelekeo pia wa tujaribu sasa kuchora kutoka kwako kuchora mfanano na mpishano baina ya kinachoamuliwa na jumuiya kama hii ya SCO na uhalisia wake katika ulimwengu wa hasa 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 kwa bara letu la Afrika. Na swali langu kwako ni kwamba kwa mfano wewe umeandika sana kuhusu mahusiano ya China na Afrika panapohusika mambo ya biashara na uchumi na vitu kama hivyo, na China ni sehemu muhimu sana ya jumuiya hii ya SCO, ni sehemu muhimu sana ya jumuiya ya BRICS pia katika zote mbili. Kwa hivyo, kwa mfano katika suala hili nikuuliza ni kwamba je, mtazamo wa Afrika kwa China ni sawa na mtazamo wa Afrika kwa mataifa ya magharibi kama Marekani kwa mfano au bara la Ulaya?
Kwa sasa hivi ukichambua mtazamo wa Afrika kwa Uchina utapata kwamba Afrika asilimia karibu 80 watakuambia kwamba Wachina wakitoa neno wanatimiza, wakikwambia tutajenga wanajenga.
Mm-hmm.
Nchi za magharibi nazo zikisema tutajenga, watarudi kuuliza kwamba umepiga kura, umefuata human rights, basi mjengo hautapatikana pale. Sasa utapata kwamba upande wa kuamini nani anayeweza kutenda mambo ya kiuchumi Afrika, Wachina wanachukua kile kikombe, lakini ni nani anayeongea zaidi na kuambia watu fanya hili fanya lile, basi nchi za magharibi wanachukua kile kikombe. Kwa hivyo sasa na tukijiuliza Waafrika wanataka nini kati ya haya mawili, utapata kwamba Waafrika tunataka kujenga kontinenti letu. Kwa hivyo sasa mtazamo ni kwamba kwa sasa hivi Wachina wamejiweka pale mbele kama wale partners ambao wanaweza shirikiana na Afrika kujenga Afrika yao, kwa sababu mtazamo wao wakiingia Afrika wanaingia Afrika kama kontinenti zima, lakini wenzetu wa magharibi watakuwa wanasema wale ambao wanaongea Kiingereza, wale wanaongea Kifaransa, wakiweka uwekezaji wanapima ratili kidogo kidogo, na hilo limeleta tatizo kati ya mtazamo wa Afrika na nchi za magharibi.
Lakini hii James inasema pia kwamba kwa hivyo panapohusika China kwa mahsusi kabisa na jumuiya kama hizi kama BRICS au pamoja na SCO ambayo tunaizungumzia hivi leo hapa, uhusiano wake na Afrika unakusudia ni uhusiano wa watawala wa Afrika ndo ambao wangependelea zaidi mtazamo wa China kwa wao, kwa sababu wa China hawaulizi ikiwa mmeruhusu watu wenu kupiga kura, mmedumisha haki za binadamu. Na kwa hivyo panapohusika wananchi wa kawaida, Kwa mfano katika bara la Afrika ambayo takriban mataifa mengi yameanzishiwa mfumo wa vyama vingi, na kwa hivyo kuna vyama vingine ambavyo sivyo ambavyo vinatawala, kwa wao ni maadui.
Lakini tusisahau lile ndugu wetu Kwapo alitaja hapo mbeleni kwamba tulienzi mambo ya nje tukasahau yale yetu ambayo yangetujenga.
Naam.
Na mtazamo wangu ni kwamba ushirikiano wa Shanghai na Uchina kuingia Afrika na kuwekeza katika Afrika ni kama wametufungulia dirisha kuona kule nje kwamba si lazima tuenzi yale ya nje bila kuangalia yetu. Na kwa hivyo sidhani itakuwa tatizo kubwa kama tukifika mahali nchi fulani ikasema sisi tumeamua hatutaki vyama vingi, ama kama Afrika Mashariki wakisema kwamba tuungane, tujenge jumuiya moja, si lazima kila mtu avute huku na kule na kahawa na majani chai, na wote tunaweza tukaweka pamoja. Tuna madini ambayo hizi nchi zote zinataka madini yetu. Utapata wenzetu wa demokrasia, Democratic Republic of Congo wanaumia zaidi kwa sababu wana rasilimali ambazo kila mtu anatafuta. So, kwa hivyo ni changamoto kwamba si lazima tuendelee kuenzi yale tulipatiwa tulipopata uhuru. Nadhani ni changamoto sasa hivi kujiuliza, je, ni nini kipya tunaweza leta kwenye meza ya Afrika ya kuhakikisha kwamba tusiendelee kujiumiza kwa kutetea yale ambayo hatuelewi kutoka kule nje.
Naam, asante sana James kwa kutupa ufafanuzi wako huo. Najua tunaelekea mwisho mwisho kabisa, dakika 2 nitakupa Hope Mwakatobe kujibu swala hili ambalo ameuliza James hapa. Kipi ambacho sisi Afrika katika mikutano kama hii tungekuwa nayo leo? Tunazungumzia kuhusu mkutano wa SCO, jumuiya ya Shanghai ya ushirikiano na Shanghai, lakini tunazo pia jumuiya zetu, tuna Umoja wa Afrika, tuna jumuiya za kikanda za Afrika pia. Kipi ambacho sisi tunaleta mezani tunapojadiliana na wengine wasiokuwa sisi katika kuendeleza bara letu?
Naam, hapo ndipo ambapo sasa naweza kusema huku wanasema tunapigwa
Tunapigwa,
kwa maana wanamaanisha kwamba ndipo ambapo tunaliwa, ndipo ambapo tunadanganywa, ndipo ambapo tunanyonywa.
tunaliwa.
Kunyonywa huku wanasema ni kupigwa huku, Kiswahili cha sasa hivi.
Ndio.
Nimwongezee Kiswahili kingine hapo, Shikwati wa Kenya, kupigwa ni kunyonywa, kupigwa ni kunyang'anya cha kwako. Niseme ukweli kwamba kwa sasa inaonekana kama vile Afrika hatujifunzi wala hatusomi historia yetu na maono ya mababu zetu. Hivi leo amesema hapo Abdel Fattah kuhusu Umoja wa Ulaya, jinsi ulivyoonyesha msimamo na nguvu pamoja na wengine wachache kulegalega kuhusu kuisaidia Ukraine kupunguza nguvu za Urusi kushambulia nchi ambazo ziko Ulaya ya Mashariki. Wameonyesha wameshikamana kweli kweli. Sisi tunapokuja swala la Afrika, mwenyekiti, hatuendi kama Afrika, tunaenda nchi moja moja. Hakuna ajenda yoyote unaweza kusema sasa hii ni ajenda ya Afrika. Kwa unakuta kama ni mataifa, kama ni Urusi nataka kuzungumza na Afrika, inaita mataifa yote haya, kila mtu anaenda kwake, anafikiria cha kwake. Hatupeleki mezani ajenda ya Afrika, tunapeleka ajenda ya vinchi vyetu vidogo vidogo ambavyo vingi vimegawanywa huku na huku.
Asante.
Ni pale ambapo tutakuwa na ajenda ya Afrika moja, tutakapozungumzia uchumi wa Afrika moja, sio mimi Tanzania nataka hiki kutoka China, Senegal nataka hiki, mara ameenda Ufaransa, mara ameenda huku. Ndio maana tunavutwa huku na kule, tunaitwa nchi za Afrika, haiitwa Afrika. Alafu kila mtu anasema lwake pale, badala ya kuwa na ajenda moja ya Afrika iliyoungana. Ndio tunapaswa tukae sasa kwamba kiuchumi tuseme nini, kisiasa tuseme nini kama Afrika, sio kama Anglofoni, Frankofoni au jumuiya ya Mashariki ya Afrika Mashariki au jumuiya ya Afrika Magharibi.
Naam.
Hapana, ajenda ya jumuiya ya Afrika moja.
Asante. Najua. Naam, nakushukuru sana Hope Mwakatobe, muda wetu natumalizikia dakika moja wako Alfatah Musa, na hili swala linakuja katika masuala ya siasa za kilimwengu. Jumuiya hii ya Shanghai, pamoja na kwamba imekutana mwanzo wake asili yake kwa masuala ya usalama, baadaye ikawa masuala ya kiuchumi, inaingia na siasa. Wamezungumzia pia mara hii kuhusu teknolojia ya AI kujenga ramani, tuseme kujenga utaratibu wa pamoja, kujenga ushirikiano kutumia hii teknolojia ya AI, wanaita akili mnemba wengine. Lakini pia tunazungumzia katika wakati ambapo kuna kitisho kikubwa kabisa ambacho kinaziandama nchi moja moja za jumuiya hii ya SCO, ikiwemo nchi ambayo wanaishi Iran, ya vita. Je, unadhani kwamba kuna uwezekano wa hizi nchi za SCO kusimama pale nchi moja itakaposhambuliwa nyingine?
Hili ni jambo ambalo kwa mtazamo wangu mimi bado nafasi yake iko mbali kwa mtazamo wa jumuiya zote kama nchi wanachama. Bila shaka kwa baadhi ya nchi hili jambo lina nafasi, na mojawapo ni kama tulivyoona kwa upande wa China na Urusi, hasa katika vita vya Ukraine. Pamoja na kwamba China imejitangaza kwamba haiegemei upande wowote katika vita hivyo, lakini kwa namna moja au nyingine nchi za magharibi zimekuwa zikituhumu na zimekuwa zikishutumu China kwamba mashirikiano yake na Urusi kwa namna moja au nyingine yamekuwa na taathira ya kuisaidia Urusi katika vita hivi. Au kwa mfano tukiangalia Iran hapa, tunajua kwamba Iran nayo kwa namna moja au nyingine katika vita hivi vya Urusi na Ukraine kumekuwepo na hizi tuhuma za kwamba Iran imekuwa ikiuzia Urusi ndege zisizo na rubani aina mbalimbali, na hata katika wakati mwingine kumekuwepo na taarifa za makombora. Kwa hivyo kwa mtazamo wa nchi hizi wanachama ambazo zina mahusiano binafsi, huenda kuwepo kwao katika jumuiya kama hizi kwa pamoja, kwa mfano kama Iran na Urusi na China zinajikuta kwamba ziko pamoja sasa katika jumuiya ya ushirikiano wa Shanghai na ziko pamoja pia katika jumuiya ya BRICS. Kwa hivyo baadhi ya mataifa kama haya ambayo msimamo wao unaonekana moja kwa moja ni kinzani kwa magharibi, kinyume na nchi kama India ambayo tunajua sawa ni nchi ya ulimwengu wa mashariki, lakini ni nchi ambayo inaendesha mambo yake kupita kiasi kimaslahi na inakuwa rahisi kuvutwa na kambi ya magharibi kutokana na msimamo wake wa kuonekana kwamba ni nchi inayofuata demokrasia magharibi. Lakini ukiangalia Iran na China pamoja na Urusi ni nchi tatu ambazo mielekeo yao inaonekana wazi wazi kwamba inakinzana na magharibi. Kwa hivyo katika mtazamo huu, huenda baadhi ya nchi kama hizi kuwemo kwao katika jumuiya kama ya SCO au hata BRICS kukawa na nguvu ya kuzifanya ziwe na ukuruba mkubwa zaidi, na hata katika masuala ya kijeshi, endapo moja kati ya nchi hizi itashambuliwa na dola jingine la kigeni. Lakini pia naamini kwamba kutokana na kile ambacho China imeonyesha katika maadhimisho haya ya ushindi wa vita vya pili vya dunia dhidi ya Japan, kufanya gwaride kubwa la aina yake na kuonyesha silaha nyingi za kisasa katika maadhimisho haya na kuweza kumkaribisha kiongozi wa nchi kama Korea Kaskazini ambaye anajulikana kwamba ni nembo ya nchi yenye nguvu za nyuklia. Hii yote inaonyesha kwamba mwelekeo wa baadaye wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai unaweza ukachukua msimamo huo wa kuwa na nguvu maalum za kijeshi ambazo nchi wanachama zitaweza kuzitumia kutetea nchi yoyote ambayo itaandamwa na pengine vitisho au mashambulio ya madola ya kigeni nje ya jumuiya hii.
Naam, Abdul Fattah Musa atufungia hivi leo mazungumzo yetu kuhusu kumalizika kwa mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai nchini China wiki hii, na baada ya hapo maadhimisho ya miaka 80 ya kumalizika vita vya pili vya dunia na onesho la kivita nguvu za kijeshi na kiuchumi za mataifa haya, hasa hasa akiongozwa na China na Urusi. Mpenzi msikilizaji, tuko nao pia hapa James Shikwati kutoka nchini Kenya. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya Afrika na China, amekuwa akiandika vitabu kuhusu uchumi wa bara la Afrika na katika eneo la kibiashara. Na pia tuko naye hapa Gwapo Mwakatobe, mchambuzi wa kawaida huyu ambaye mara nyingi amekuwa akitugia maarifa yake kuhusu siasa za kilimwengu. Naitwa Mohamed Khelef na kwa heri hadi mara nyingine.
Asante sana Mohamed Khelef kwa kuweza kutuelekeza vizuri katika awamu hiyo nzuri ya meza ya mduara, ambapo basi zungumzia masuala mengi tu ya Afrika. Na basi sina la mno, nami basi nakutakia kila laheri kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea, ambapo kuanzia hivi sasa kuelekea pale mbele ni sehemu ile ambayo umeisubiria.